Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Damu Hussein. Rais wa Iran Ibrahim Raisi anaanza kuitanua nchi yake. Anatafuta marafiki wa kuunganisha nchi yake kidiplomasia na kiuchumi. Sasa anazitembelea nchi za Venezuela, Nicaragua pamoja na Cuba. Lakini wachambuzi wa mambo wanauliza ni kwa nini Iran inashirikiana zaidi na mataifa yaliyo katika vikwazo kama yeye. Basi ngoja nikufahamishe kwa mapana kuhusu hili. Rais wa Iran Bwana Ibrahim Raisi atafanya ziara katika nchi tatu za Venezuela, Nicaragua, Cuba kwa lengo la kuimarisha uhusiano na nchi rafiki na kupanua kiwango cha ushirikiano wa kiuchumi, kisiasa na kisayansi na nchi hizo. Viongozi wa Iran na wa nchi tatu za Venezuela, Nicaragua na Cuba watasaini hati kadhaa za ushirikiano katika nyanja mbalimbali katika ziara hiyo ya Jumapili ijayo ya Rais Ibrahim Raisi wa Iran huko Amerika ya Latin kwa ajili ya kuimarisha kiwango cha uhusiano na ushirikiano na nchi hizo tajwa. Rais wa Iran aidha atakutana na kufanya mazungumzo na wafanyabiashara na wanaharakati wa masuala ya uchumi wa ndani na wa Kiiran huko Venezuela, Nicaragua na Cuba. Nchi kadhaa za eneo la Amerika ya Latin, mbali na uwezo mbalimbali waliokuwa nao katika uchumi, zina mitazamo ya kisiasa na kimataifa inayokaribiana na nchi hiyo ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya nchi na nchi hizo unaweza kuleta manufaa mengi kwa pande zote mbili. Hii ni moja ya sababu ya Iran kutembelea katika nchi hizo, kutokana na kwamba nchi hizo zina mitazamo sawa na ile mitazamo ya Iran. Hata hivyo, Iran si kutembelea mataifa hayo tu. Wengi wanalitazama taifa hilo la Kiislamu ambalo lipo katika vikwazo kwamba moja kati ya washirika wake ni wale walio katika vikwazo. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine wakati huu nchi nyingi zilizowekewa vikwazo nyingi zimeanzisha ushirikiano ambao ni kama vile wameona hakuna mtu yeyote atakayefanya ushirikiano nao kutokana na vikwazo hivyo ambavyo vingi vimewekwa na Umoja wa Ulaya pamoja na nchi za Marekani. Iran ni miongoni mwa mataifa duniani yaliyowekewa vikwazo vingi na Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Na sababu kuu ya kuwekewa vikwazo hivyo ni uzalishaji wake wa silaha za nyuklia pamoja na urutubishaji wa uranium kwa kiwango cha juu. Hata hivyo, Iran imekuwa ikijitetea mara kadhaa kwamba kutengeneza vinu vingi vya nyuklia si kwa ajili ya kutengeneza makombora ya nyuklia, lakini ni kwa ajili ya uzalishaji wa nishati katika nchi hiyo. Lakini wachambuzi wanasema kwamba mataifa mengi ambayo yamewekewa vikwazo likiwemo taifa la Urusi ambalo lipo chini ya vikwazo vya nchi za Magharibi na Marekani pamoja na NATO, lakini pia taifa kama vile Iran ambalo pia liko katika vikwazo, Venezuela moja kati ya mataifa ambayo ni washirika wa Urusi pamoja na Iran, lakini Korea Kaskazini na mataifa mengi kama vile Uchina ni miongoni mwa mataifa ambayo yamewekewa vikwazo na yanakuja na njia mbadala ya kuondoa vikwazo hivyo, na wanaona hakuna njia nyingine ya kuweza kushirikiana na mataifa ya Ulaya yaliyowekewa vikwazo isipokuwa ni kushirikiana wao kwa wao. Urusi baada ya kuanzisha operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine iliona hakuna nchi iliyo na uwezo wa kuweza kuisaidia kutoka Ulaya Magharibi, lakini ikafikiria ni nchi kama za Iran ambazo zina vikwazo kama ilivyokuwa Urusi. Lakini kumbukwe pia miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa yakihasimiana mno na nchi washirika ni nchi ya Iran iliyokuwa ikishirikiana zamani na Saudia. Lakini Uchina ikaliona hili na kuona hakuna njia ya kuweza kuwaunganisha mataifa haya isipokuwa ni kuhakikisha wanashirikiana kwa mara nyingine tena. Hii ilisaidia kurejeshwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya Iran pamoja na Saudi Arabia. Na baada ya kuunganishwa tena nchi hizo mbili ambazo wote ni wazalishaji wa mafuta, lakini kumbukwe kwamba Iran ambayo ilikuwa katika shirika ama mwanachama wa OPEC iliondolewa, lakini wakati huu kutokana na mtazamo wa baadhi ya wachambuzi wanasema kuunganishwa na Saudi Arabia, kiongozi wa uzalishaji mafuta kwa wingi ulimwenguni, lakini pia kuwa na urafiki wa Urusi.
Mzalishaji namba 2 wa mafuta duniani, kumesababisha nchi hiyo kuunganishwa tena katika umoja wa OPEC Plus, wazalishaji wa mafuta kwa wingi duniani. Kadhalika, wachambuzi wa mambo hasa wa kiuchumi wanatazama safari ya Rais Ibrahim Raisi wa Iran kuelekea huko Cuba, Venezuela na Nicaragua kwamba huenda ni wakati wa kutafuta fursa ya kuweza kuuza mafuta yake baada ya kuruhusiwa kwa mara nyingine tena kuwa mwanachama wa OPEC Plus. Lakini pia ikumbukwe Saudi Arabia pamoja na Iran, lakini pia Venezuela na Cuba ni miongoni mwa mataifa ambayo yanatafuta njia ya kujiunga na umoja wa BRICS, umoja ambao unayakutanisha tena mataifa kama vile China, India, South Africa, Brazil, lakini pia na taifa la Urusi. Lakini wengi wanatazama kwamba hii itakuwa ni fursa nyingine ya Iran ambayo itaweza kusababisha kukua kiuchumi zaidi na kuwa na uchumi mkubwa hata pengine kuliko mataifa ya magharibi ambayo yameiwekea vikwazo. Wakati huu Urusi ambayo ina vikwazo vingi, baadhi ya nchi zinajifunza mengi kutokana na vikwazo ilivyowekewa Urusi. Ni wapi ifanye biashara na mtu gani? Na hiki ndicho ambacho kinafanywa na nchi ya Iran ambayo inatazama ni wapi ielekeze biashara zake na nani aendelee na ushirika naye. Hii ndio sababu ya Iran kufanya ushirika na mataifa yaliyowekewa vikwazo na mataifa ya magharibi pamoja na Marekani. Baadhi ya wataalamu waliamini kwamba pengine kuwekewa vikwazo na nchi za magharibi ndio kushuka kwa uchumi, lakini nchi nyingi sasa zinajifunza kutoka Urusi kwamba ni nchi iliyowekewa vikwazo lakini inazidi kukua kiuchumi, ingawa kuna muda uchumi unayumba kutokana na ukweli kwamba matumizi ya fedha nyingi katika jeshi huko nchini Ukraine ni moja kati ya maeneo ambayo yanapunguza matumizi mengine katika nchi, na hivyo ni wazi lazima mapungufu yawepo. Lakini pia ikumbuke kwamba Urusi ilikuwa na kambi nyingi za kuweza kuuza mafuta pamoja na gesi yake, lakini kuharibiwa kwa bomba lake la Nord Stream 1 na Nord Stream 2, bomba ambalo lilikuwa likisafirisha mafuta kutoka nchini Urusi kuelekezwa nchini Ujerumani na kusambazwa katika mataifa mengine, ni wazi kumesababisha kuyumba kwa uchumi ama kukosa mapato kwa nchi hiyo ya Urusi. Lakini pia kuwekewa kwa bei kikomo kwa mafuta na gesi ya Urusi nako kumeshusha mapato ya Urusi. Lakini inatajwa kwamba wakati huu, ingawa nchi hiyo ya Urusi ipo katika vita, lakini uwezo wake wa kiuchumi huenda ukawa ni tofauti hata na mataifa ya magharibi yaliyoweka vikwazo, kwani mataifa hayo yanakosa gesi pamoja na mafuta katika mataifa yao, na hii imekuja kudhihirisha maandamano katika mataifa hayo. Kwa hivyo wakati huu Iran inatafuta njia mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba inauza mafuta yake, lakini pia inakuwa na nchi washirika ambao ni wengi zaidi ukiachana na baadhi ya mataifa ya Kiarabu, lakini mataifa mengine katika mabara mengine ulimwenguni, ili iweze kuhakikisha inajikomboa katika uchumi wake uliowekewa vikwazo miaka mingi iliyopita. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Kubwa ni mjadala wa ziara ya rais wa Iran Bwana Ibrahim Raisi ambaye ataelekea katika mataifa ya Cuba, Venezuela na Nicaragua, na lengo lake ni kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kisayansi kama ambavyo wataalamu wa nchi hiyo ya Iran wameelezea kuhusiana na ziara hiyo. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.